Moja ya siri ambayo sasa wengi hamfahamu, ila hapa nitaijibu general kwa sababu nimeulizwa na mara kwa mara na watu wengi, mara nyingi waliofanya operation ya changamoto tofauti tofauti. Kuna watu waliofanya operation ya uvimbe kwenye kizazi, waliofanya operation ya bawasiri, waliofanya operation ya goita, waliofanya operation ya tezi dume, waliofanya operation ya aina yoyote ile inayohusiana na kuondoa baadhi ya vivimbe mwilini. Basi ndugu yangu tambua hili. Kwa nini huyu ameniuliza kwa nini changamoto huwa zinarudi? Huwa zinarudi kwa sababu zile vimbe siyo chanzo cha matatizo. Zile vimbe ni matokeo ya matatizo. Ndo maana huwa tunaondoa shina baada ya kuondoa mizizi. Kwa hiyo automatically mizizi ikibaki, changamoto itarudi. Hii ndo shida ambayo inatukuta. Nakuta mtu imefanya operation ya uvimbe kwenye kizazi zaidi ya mara moja, changamoto inarudi. Shida ni nini? Shida bado hujaondoa mzizi wa tatizo. Ndio maana mara nyingi nimekuwa nikiwaambia tiba nyingi na dawa nyingi na baadhi ya operation nyingi zinaondoa matokeo ya matatizo, sio vyanzo vya matatizo. Mimi nimefanya operation ya bawasiri, uvimbe umerudi, shida nini? Au uvimbe ni matokeo, sio chanzo cha tatizo. Tunapokuwa tunatibu changamoto, basi tujikite kwenye vyanzo vya matatizo. Kama una changamoto yote nijulishe hapo, nitakwambia unatakiwa utibu nini ili uweze kuondokana na changamoto hiyo. Karibu.